Hivi mnafanya gym wa sehemu gani?
Je,
Je, sehemu gani?
pale karibu na kanisa la Katoliki.
Siri ya ofisi.
Ah, hiyo ni siri, lakini naweza nikakwambia tu ili ufaidike.
Na. Kunalipwa kwa ngapi kwa mwezi?
Ah, shilingi 50,000.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, kwa majina naitwa Sister Glory. Nyuma kamera kuna mzee baba The King anaitwa Santo. Ya usisahau kushare na kulike na subscribe kwenye TV letu la Abedi TV. Ya leo niko maeneo fulani hapa, nina kaka, yani kaka ni sawa sana. Kaka mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Konde Boy.
Nani?
Konde Boy jina maarufu hilo.
Umeoa?
Nimeoa watatu sasa hivi, lakini mmoja ameshafariki, imebaki na wawili.
Unatoa ngapi? Hongera sana. Wandugu watazamaji wa Abedi TV, kaka huyu ana mke na watoto watatu ya. Kaka we ni wajimu kabisa. Kuona kisi ulivyo. Unaweza kutuambiaje kuhusu jimu yako, kuhusu kazi yako?
Ase, kazi yangu mimi naipenda, ndio cha kwanza.
Yeah.
Halafu cha pili kinanipa maarufu.
Yeah.
Halafu la tatu inanitengenezea mazingira mazuri, kama nakula kwa sasa hivi, familia yangu inavaa, mimi mwenyewe navaa, ni jimu, mazoezi.
Yeah.
Nimetengeneza umaarufu mkubwa sana kwa ajili ya jimu.
Yaani gym tu unapata hela. Yaani mnakuwa na wadhamini hao.
Ya, sisi waga tunalipwa. Ehe, ina maana hata wewe ukija kunichukua bana we, mimi na kasherehe kangu uje unisimamie fresh.
Hivi kwa mwezi mnalipwa shilingi ngapi? Au ni siri ya ofisi?
Yes. Ah, hiyo ni siri, lakini naweza nikakwambia tu ili ufaidike.
Yeah. Kunalipwa kwa ngapi kwa mwezi?
Ah, shilingi 50,000 tu.
50,000. Mbona ni hela nyingi sana ndugu yangu.
Na meneja wangu pale ambaye anaitwa Epombo pale, anatusapoti sana kwa kiwango kikubwa.
Hivi mnafanya gym wa sehemu gani?
Je,
Je, sehemu gani?
pale karibu na kanisa la Katolika pale utatupata. Ukiulizia tu Epombo JM mzima au kambini Nyarugusu unatupata ise.
Hivi na mwanamke naye anaweza fanya gym?
Kuna mazoezi ya mwanamke pia, kuna mazoezi ya mwanaume, lakini nyinyi wanawake kuna mazoezi yenu kutokana sasa na kiwango chenu ambacho utataka kwamba mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, fresh sana. Fitness ipo ya wanawake.
Hivi. Kumbe nikienda hapa nitapata nafasi.
Sana. Tena utakuwa na shape nzuri.
Hivi shape.
Utatengeneza shape nzuri, utatengeneza nani tumbo nzuri sana. Utakuwa na muonekano mzuri sana.
Ni vizuri sana. Mbona sana naona watu wengi gym. Inamaanisha nini hivi?
Ina maana mimi kitu ambacho mimi nataka nitengeneze, nataka nitengeneze mwili wangu.
Yeah.
Cha kwanza niepukane kwanza na magonjwa. Ai, naweza nikapatwa na malaria, naweza nikapata yani tuseme tumbo inaumauma, kukatakata.
Yeah.
Mtu ambaye ana mazoezi makubwa kama ya kwangu hawezi akapatwa na hayo magonjwa.
Naweza kupata kabisa.
Kabisa uhakika.
Hivi unaweza kutuonyesha uwezo wako wa gym?
Uwezo wangu ni kama huu.
Sioni, sijaona vizuri. Yaani ni hiyo tu. Hakuna nyingine.
Alafu kitu cha kunyanyua kama kunyanyua fresh. Mimi naweza nikanyanyua hata ile pikipiki naweza nikanyanyua kule nyuma naweza nikashika hata yeye aweke moto aweze akatembee.
Unaweza kanyanyua pikipiki kabisa.
Naweza nikanyanyua kabisa, namwambia kwamba ongeza moto, yeye aweze akatoka. Kabisa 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 kabisa.
Yeah. Mko vizuri sana.
Asante sana.
Hivi unaweza kaambiaje wa ndugu watazamaji?
Mimi nawashauri au nawahamasisha kwa lugha nyingine ni kwamba tujitahidi sana, mwanaume au mtu yoyote yule aliyeumbwa na kwa sura au kwa mfano wa Mungu ni lazima awe mwana mazoezi.
Yeah.
Maana hata Biblia inashuhudia kwamba tufanye mazoezi ili miili izidi kukomaa, miili izidi kukaa vizuri. Kwa hiyo nawashauri ya kwamba tuwe wana mazoezi. Mazoezi si mpaka unyanyue vyuma, hata kukimbia ni mazoezi, hata mpira ni mazoezi. Kwa hiyo tufanye mazoezi ili miili izidi kukomaa. Maana unajua sisi watoto wa 2000 tumeachana na vile vitu vya asili asili.
Yeah.
Tumeambatana na vitu vya kisasa sana. Kwa hiyo nawaombeni ya kwamba tujitahidi sana tufanye mazoezi.
Maana chakula ambacho tunakula yani si kizuri kwa afya yetu. Tutazeeka mapema. Tufanye mazoezi itatusaidia.
Yaani mtu ambaye anafanya zoezi aweze kazeeka?
Unaweza ukazeeka kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini itatokea siku tu utakuwa nasikia mara nasikia mwili unachoka choka, mara kuumwaumwa kichwa, malaria, utafanya malaria kuja ukinyeshewa na kamvua kadogo, malaria direct.
Inaenda kabisa.
Lakini kama unajitahidi sana kufanya mazoezi, fitness itakusaidia sana kuepukana na hayo magonjwa yote haya. Yeah.
Ya, mbona una nguvu kama ja Josena? Ni ndugu yako au?
Mimi John Cena sio ndugu yangu.
Mbona una nguvu kama za kwake?
Aliyenifanya niwe hivyo na nguvu hivyo ni mzee wangu ambaye anaitwa Simba Luala. Ndio aliyenipa hizo nguvu.
Nguvu za gym.
Kuna nguvu za jimu na nguvu za kunyanyua.
Yaani nguvu za kunyanyua.
Kwa hiyo mzee wangu ndo amenitengeneza niwe hivyo.
Vizuri sana.
Alafu shukrani ziende kwake, alafu shukrani ziende kwa mzee anayeitwa Epombo ambaye ni master wangu ya ndio watu walionitengeneza mpaka nikawa hivi.
Ya, vizuri sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.